Na msikilizaji, bibie Khadija Ali, shangazi Khadija Ali, dada mrembo Khadija Ali, umemsikiliza sana vipindi vyake akisoma taarifa za habari, salamu zile, vipindi vya taarab. Angali anaongoza kipindi cha taarab, ndiye mwanzilishi mwasisi wa vipindi hivi vya taarab hadi leo hii, na ni mwalimu wetu, manake tumemsikiliza tukiwa wadogo na tukifuatilia kazi hizi za utangazaji. Asalamu alaikum bibi Khadija Ali.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo sijui, nashukuru sana.
Karibu.
Leo sijui nisemeje, manake nasikia raha sana kusema nawe moja kwa moja na inapendeza, na nikikuangalia bado dada mrembo kweli. Maisha inakuwaje?
Asante. Maisha si mabaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa mpaka tulipofika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Na nilipokuja hapa ikanikumbusha juzi nimeona picha kwenye gazeti nafikiri la Nation, mwezi majuzi baada ya kuondoka yule Difondo.
Majuzi Eddie Fondo marehemu.
Wakatoa picha ukiwa naye wakati huo mkisoma habari zama hizo. Hivi utangazaji ulianza lini bwana?
Zama hizo za utangazaji nilianza 74 nilipokuwa mdogo, msichana kijana kabisa, chungwa hapo.
Chungwa.
Sasa tushakuwa malimau tena.
Basi utaja chungwa na malimao ukanikumbusha mwalimu Wala bin Wala, ndio usema uswalimau uswa chungwa.
Ndio hivyo basi.
Wakati huo ukianza kutangaza ulikuwa bado shule ya upili?
Nilikuwa nishaolewa mi hapo. Mi naolewa nikiwa mdogo. Naolewa nikiwa mdogo, nafikiri na miaka 18 hivi.
Jamaa alikuwa mapema bwana.
Pale hata watoto tumekuwa pamoja kama ambao ndugu zangu.
Kwa hiyo ukianza utangazaji wakati huo
Kianza utangazaji nilikuwa nina watoto wawili. Watoto wawili. Huu mtoto wangu wa tatu ninampata nikiwa kwenye utangazaji hapo.
mambo ilianza mapema haya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe tangu umezaliwa Bibi Khadija Ali hadi unaingia katika utangazaji ndio ilikuwa ndoto yako hiyo?
Ilikuwa ndoto yangu, manake nilikuwa napenda redio. Sikujua kwa nini naipenda redio. Naipenda tu redio nikifua sare zangu za shule siku ya Jumamosi mwenyewe naeka redio yangu hapo, naifinika nguo zangu za shule zile nafua. Nikimaliza naingia na redio yangu, nikienda kuoga naoga na redio yangu. Napenda redio tu, lakini sikujua kama mwisho nitakuja kuwa mtangazaji.
Wakati huo vipindi kama gani ukivisikiliza?
Vipindi nilikuwa nikisikiza ni kipindi kile cha Leonard Mambo cha Teens Time.
Teens Time. Aha.
Teens Time mwenyewe alikuwa akiita Teens Time.
Kwa mzee mambo ameanza kitambo bwana.
Mambo ameanza kitambo, mimi hapo niko primary. Niko primary nafua sare zangu za skuli na kipindi chake chenda siku ya Jumamosi, Jumapili nikikisikiza.
Wow. Ukimsikiliza. Manake nakumbuka nikimhoji kwenye makala haya tukizungumza naye, kumbe wewe ukimsikiliza, na mbali na mambo watangazaji gani wengine wakati huo?
Kina Juwairia Umari walikuwa iko hapo, mkipenda utangazaji wao, Amina Faki, Elizabeth Akinyi, Elizabeth Obege, wote niliwakuta mimi pale.
Na uliwataja angalau nimefanikiwa kumhoji Elizabeth Obege na Amina Faki pia nimemhoji kule Bulbul.
Bulbul Ngongwe.
Na nikiwaangalia hao uliwataja wakitangaza, wewe kesho kaja ukajiunga nao, wakati huo ikiitwa ni ilikuwa VOK,
Voice of Kenya. Voice of Kenya.
wajua kupata Voice of Kenya, ndio ikaja ikawa KBC.
VOK ilikuwa. KBC.
Kupata kazi KBC wewe uliingiaingiaje?
Sasa kupata kazi KBC, mimi nilikuwa nikifanya mchezo wa kuigiza. Mchezo wa kuigiza. Kwanza kabla sijafanya mchezo wa kuigiza nilifanya tangazo la commercial la biashara. Na zamani KBC walikuwa hawachukui matangazo, ingawa ni radio ilikuwa ni ile ile moja tu. Lakini hawachukui matangazo kwa kuwa wanalipwa pesa za sawasawa. Na hakuna kituo chengine, ni hicho hicho. Lakini pia walikuwa na kamiti mpaka wasikize ile program, waangalie wale walioifanya kile kipindi chafaa, ndio wanakikubali, kinawekwa kwenye orodha ya commercial programs, wanalipwa. Unaona? Sasa hichi kipindi nilichokifanya mimi, sauti yangu ikapendekeza.
Umerekodi ukiwa wakati huo?
Mkurugenzi, sasa tumerekodi nje sisi, si cha KBC.
Hamko KBC nyinyi?
Mimi KBC naenda nikifanya mchezo wa redio tu, mchezo wa kuigiza.
Najua mpaka umekuja ukawa unasimamia mchezo wa kuigiza kila Jumapili.
Basi nilikuwa nikipenda ile kuigiza. Sasa kile kipindi kilikopelekwa kwenye kamiti ile, mkurugenzi alikuwa ni Kangwana. Mpaka ye aweko pia apitishe aseme hichi kipindi chaweza kwenda hewani. Aliposikia sauti yangu akauliza, na hii sauti ni ya nani?
Ni nani?
Twamtaka huyu sisi. Akaambiwa huyu muulize producer ambaye afanya vipindi vyake vya mchezo wa kuigiza. Kila Alhamisi waiwaje kurekodi huyu. Basi akaitwa yule producer wangu akaambia huyu namtaka Hakuna cha interview, hakuna cha nini, sauti yake nimeipenda, iingizwe National Service.
Wakati huo Kangwana ni nani? Mwenyekiti ama
Kangwana ndio alikuwa director siku hiyo, kulikuwa ni director, sio managing director.
director? Hivyo hivyo kapata kazi.
Hivyo hivyo nikapata kazi moja kwa moja, nikaingia kwenye idhaa, nikafanya kazi huko, nikafundishwa mwezi mmoja tu.
Ehe.
Mwezi wa pili nishawekwa kwenye roster. Mpaka wenzangu walikuwa wakija wakiniambia, oh, wewe umekubali kuwekwa kwa roster, utakatwa pesa za commercial, utaharibu commercial, utamess na commercial. Nikamwambia mimi sina haja ya pesa, mi haja yangu kujua kazi.
Mhm.
Lakini ukija ukiangalia, mimi nimefanya kazi miaka hiyo nilioifanya, hata siku moja sijakatwa pesa za commercial nimeharibu.
Wow.
Wale ambao wako pale wamekaa, wamekatwa kila mara, waletewa barua, utalipa 50,000, utalipa 80,000, utalipa 100,000, umemesi na commercial.
Eh. Sini? Wow.
Mimi hata siku moja sikumesi, na nilifundishwa mwezi mmoja tu.
Commercials. Kakufunza nani wakati huo?
Nimefundishwa na James Abila na Brother Said marehemu, Brother Said Ali Matano.
Mm. Mm. Bra. Da, na James Abila tumemsikia akiwa habari za rais. Sasa unamaanisha kwamba KBC wakati
James Abila alipokuwa na shedu na yeye kwenye shifti zake, ananiwachia kila kitu. Nasoma matangazo ya vifo, matangazo maalum, ananiwachia. Sasa wale ambao ni wafanyikazi wakikutana wanamwambia, oe, kwa nini unamwachia huyu kufanya nini matangazo ya watu ya vifo, watu walipa pesa nyingi asome yeye?
Mochia yule. Eh. Aha.
Anawauliza, ameyaharibu?
Mguu. Eh.
Ah, hakuharibu. Akamwambia basi as long as akiwa na mimi nitampa, atasoma matangazo na atasoma kila kitu.
Unafikiri nini kilifanya Abila akakuamini kiasi hicho?
Abila aliniamini kwa sababu aliniona vile, manake ameniachia kidogo tu.
Mm.
Mimi mwezi mmoja tu nafundishwa kazi, akaniachia kidogo, hiyo kidogo akaniona ninavyojipeleka mwenyewe.
Mm. Mm.
Alafu hapo hapo sasa nikawa naingia kwenye television.
Aha, ndo nilikuwa naja hapo. Sasa ukaingiaje kwenye runinga? Maanake redio, runinga vitu vili tofauti.
Kwenye runinga sasa nikawa nasoma habari kwenye redio.
Mm-hmm.
Kwenye runinga sasa wakanijaribu. Wakinijaribu.
Ulifanya ile screen test?
Kwanza nilikuwa nikifanya nino salamu zenu kwenye television, tuwapelekwa kwenye ma swimming pool, nafanya mara nyingine afanya nani huyu mbwana
Mm. Eh. Aha. Eh.
Flerimo.
Mhm. Huyo sikumsikia mimi.
Wiki moja nafanya mimi, wiki mwingine Flerimo pia nilimkuta mimi.
Mhm.
Haya. Hiyo sasa ikaja ikanifanya sasa nikapendekeza kule kwenye television.
Mm. Mhm.
Nikajaribiwa kusoma habari, nimepewa tu. Tunasikia tunasoma na ile auto cue pia. Sisi pia tunaijua hiyo auto cue.
Mwaikanyaga.
Na auto cue na bila auto cue, manake stories zingine zinakuja huna auto cue.
Hapo hapo unapewa.
Unasoma na unasoma sawa sawa tu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nikifanya kazi zote mimi, nafanya production zangu, nasoma habari, radio na television, nafanya hicho kipindi cha television, nafanya mchezo wa redio.
Mm. Na sasa ukiangalia maisha wakati huo, wewe ukianza kazi labda unakumbuka mshahara wako wa kwanza?
Mshahara wangu wa kwanza nafikiri zilikuwa sijui ni shilingi 1,100.
Maisha uliamudu huo mshahara?
Hivyo hivyo, kwa sababu kazi waipenda, hukujali mambo ya mshahara.
Mm.
Kwa hivyo mimi nilikuwa haja yangu ni ile kazi nijue. Kwa hiyo mshahara ulikuwa ni huo mdogo tu.
Mm. Umetangaza muda mrefu, umesema tangu 70 na ngapi?
Tangu 74.
74.
74
Unafikiri nini kimekufanya Bibi Khadija Ali ukatangaza kwa ustadi mkubwa hadi leo hii?
mpaka hii leo.
Manake si wengi wanafanya hivi bwana.
Hii kazi ya utangazaji ataka mwanzo wewe mwenyewe uipende.
Mm.
Kazi yoyote ile mpaka uipende.
Naam.
Ukiipenda ile kazi yako, uweze kuwafurahisha wale wanaokusikiliza na wanaokuona, kama ni kwenye runinga, kama ni kwenye redio, unawapa yale.
Mm.
Sasa wale wenye kwenye redio hawakuoni, lakini yale unaowatangazia huendi kunihino pale, ni kama wazungumza na wao, alafu wawaridhisha.
Mm. Mm-hmm.
Kama ni muziki, njia yako ya kutangaza. Hasa ile bado unakuwa wale wasikilizaji bado wana hamu na wanakupenda. Na mpaka leo naamini wananipenda.
Mm. Na nakupenda sana, na labda leo nitakuibia hii siri, itakuwa huijui. Kabla sijakwenda chuo cha Kenyatta nilipokuwa KIMC, kuna wakati mmoja jioni nimekuja pale KBC nikiwa mwanafunzi bado, nikienda mpirani na Ali Salim Manga, nikachungulia pale Metro FM wakati wa burudani ya taarab.
Basi sasa hii burudani nilifanya kote kote. Nilikuwa naifanya nafanya KBC, nafanya idhaa ya Kiswahili, Na Metro pia nawafanyia kila Jumapili.
KBC na unafanya nanko radio KBC Na Metro. Mlikuwa mwatupunga na marehemu Msalame bwana.
Salame.
Hivi ulijikuta kutaje tu wewe na mziki wa
Alafu ukumbuke pia Pwani FM ninaifungua mimi.
Aha, ndio nilikuwa naja hapo.
Pwani FM ninaifungua mimi.
What?
Jina nimelipatia mimi mwenyewe.
Pwani FM.
Pwani FM.
Manake wakati Pwani FM ikizinduliwa nakumbuka sana mkiyapeperusha matangazo KBC ukiwazindua watangazaji.
Watu walikuwa hawapiki, wanisikiza mimi tu kwenye redio ya Pwani FM. Watu wakisema wake zao pia nawaiba sasa, maanake wanakuwa saa yote wako kwenye maredio tu.
Pwani FM wakati huo umewakuza wengi, wamepitia mikononi mwako.
Nimewakuza wengi, kina Nchipepo hawa niliwaandika mi kazi interview niliwafanyia mimi. Chipepo na ni marehemu Darweshi, kina George Mkuzi wale, kina nanihino Hoka wa Mwahoka, wote wale ni grupu limepitia kwangu.
Darwish. Mahoka.
Binti Sagafu huyu.
Na hao wote wakati unawaajiri na kuwakuza ni kitu gani ulikuwa unaangalia kwao?
Walikuwa hawawezi kwanza. Manake kama Mwanaisha pia nilipokuwa namjaribu, Mwanaisha alikuwa hawezi kabisa. Sikumtarajia kama atafanya upesi hivyo. Alikuwa kila nikimwambia haya sasa zungumza, akiona ile microphone ana mama naogopa, naogopa. Naambia usiogope, utajua vipi?
Jua vipi?
Sasa si umemwona amekuwa star.
Angwa Star. Aha. Kwa hiyo unamaanisha kwamba utangazaji tangu umeanza hapo, najua vipindi vingi umevifanya na tumevifuatilia, haswa huo mchezo wa redio wa Jumapili. Sijui mbona uliua huo mchezo, ilikuwaje bwana?
Sikuua mimi, wivu wa watu wakubwa wengine. Wajua watu wengine pia wanaona ile sifa naipata mimi.
Ah.
Sifa si yangu. Sifa ni ya lile shirika ambapo mchezo wa redio mpaka mapolisi walikuwa wakisikiliza.
Nyai Rika.
Wanaacha shughuli zao, anataka kujua wiki hii kuna nini.
Kuna nini?
Sasa wale ambao wakubwa zako wengine wanaona wivu. Hii kazi ina wivu sana pia. Na ile kazi yangu haiwi yake, wala yeye hawezi kuwa producer kaja akafanya mchezo wa redio, wala hauwezi. Maana mimi mwenyewe nilikuwa ni producer na mara nyingine mimi nashiriki pia.
Unariki.
Naweza kugeuza sauti vyovyote mimi pale popote ukiniweka naweza nikafanya.
Maana tulikuwa tunasubiri sana huo mchezo wa wiki unavyotanguliza, alafu ukimalizia unatuacha na maswali,
Na maswali hata watoto wa shule pia walikuwa wanaupenda.
lugha nzuri.
Maanake huu mchezo ulikuwa ni wa watu wote, wakubwa kwa wadogo, ukielimisha wote.
Umetaja kitu ukanikumbusha nilipokuwa nazungumza naye Anko Fred Obachi Machoka, alimtembea kule kwake nyumbani. Umelitaja hilo swala, alinitajia pia alimfika. Katika tasnia hii ya utangazaji unasema wivu upo, kuonesha kwamba umeona mengi.
Wivu nimeona mengi sana. Maanake kazi ya utangazaji, wewe ukionekana kazi yako waijua, basi sasa kuna wale wengine hawataki kwa sababu tofauti itaonekana kwa huyu hajui. Na sasa mimi kama ambaye kazi yangu naifanya vizuri, nikiwa naifanya vizuri si atajulikana ule mwingine hafanyi vizuri, hasomi vizuri, hapeleki kipindi vizuri. Lakini sasa ndo unashindiliwa chini. Ndio usifanye nini? Ule tofauti ya yule ambaye hajui itakuwa haionekani. Manake vyovyote atakavyosoma yeye kwa itakuwa sawa. Manake yule mzuri hayuko pale kuweza kumfanya yule mwingine ajulikane kwa yeye hawezi.
Na unasema haya na idhaa ilikuwa ni moja tu.
Idhaa ilikuwa moja tu hiyo.
Wow.
Idhaa ilikuwa ni moja. Mara nyingine unapigiwa simu tu unaambiwa hakuna msomaji television leo.
Maisha yalikuwa njoo.
Na saa hizo saa zimekwisha. Unatoka hapa kama mwendawazimu, wataka kupiga na madafrau na magari mengine, manake ilikuwa nikijipeleka mwenyewe mara nyingine. Mpaka niwe nachukuliwa kazi za alfajiri, naja kuchukuliwa hapa saa 9. Saa 9 natoka, naenda zangu kazini, nimalize kazi zangu, nikimaliza nina production, namaliza, nikishamaliza continuity nafanya production zangu, nikimaliza by saa 7 mwenyewe narudi wapi? Narudi nyumbani.
Nyumbani. Na kuna jambo pia umetaja hapo, saa 9 alfajiri kwenda zamu ile saa 11 alfajiri.
Alfajiri.
Wakati unazungumza haya katika utangazaji
Tena wakati wetu ulikuwa wakati mgumu. Sasa ngawa watu mwachukuliwa na magari mazuri, mwapelekwa na magari mazuri. Sisi wakati wetu sisi magari yenyewe yalikuwa mabovu, magari si mazima, magari hayana vioo, mvua ikinyesha ni wajifunika handbag lako, wapelekwa kazini, warudishwa masaa 8 ya usiku, transport unazungushwa kila mahali. Lakini pia tulimudu hivyo hivyo, hatukuvunjika moyo kwa sababu kazi twaipenda.
Na tukiwasikia hewani mmechangamka kweli.
Twachangamka. Saa ile ukifika pale wewe unasahau shida zako zote, uwafurahishe wasikilizaji wako. Hata mkiwa mgonjwa mimi nitatoka nyumbani kwangu sisikii vizuri, nitakwenda zangu hospitali kama ni Aga Khan, nende nipewe madawa yangu, Nikipanda ngazi napanda na mfuko wangu wa dawa, nishakwenda kantini, nishameza dawa. Nikifanya kazi huwezi kujua kama huyu ni mgonjwa.
Mm.
Nikimaliza nende nikaugulie kwangu, sasa ndo mgonjwa.
Wa. Kwa hiyo
Watu wa sasa mwaweza? Hamuwezi.
tatuma rafa bosi leo siwezi.
Mimi nakuja kuchukuliwa hapa honi saa 9 za usiku. Si siku yangu. Honi inapigwa. Mume wangu niuliza, kwani wewe enda kazini leo? Naambia siko kazini, lakini wacha tumsikize kuna nini. Mbona amekuja huko? Tatoka mpaka pale, oh, Hadija tumekwenda kwa fulani hayuko.
Mm.
Sasa tumekuja kukufuata wewe. Basi nipatie dakika kidogo angalau nipige mswaki, hata siogi, nipige mswaki, nivae nguo twende.
Ujitayarishe. Mm. Mm.
Siulizi.
Maisha ndo kama hayo bwana, na wakati huo tukiwasikiliza tukiona raha hadi leo, naona raha kuzungumza nawe. Hili jambo limejitokeza sana. Kuna mwandishi wa gazeti la Taifa Leo anaibukia, anaitwa Chris Adungo. Juzi kaweka shairi kwenye ukurasa wake na haswa haswa kwenye gazeti hilo, na haya yamesemwa sana. Nikiwalika walimu na watu kwenye kipindi hiki changu, wanasema wanahabari tunaharibu sana lugha ya Kiswahili.
Maharibu.
Ndio hapo nikawa nikuulize, nikilinganisha watangazaji wa KBC zama zenu na watangazaji wa sasa wa idhaa za Kiswahili, balaa tupu.
Lugha ilikuwa yaangaliwa sana pia. Lugha ilikuwa yaangaliwa, walikuwa hawataki mtu ambaye lugha yake si nzuri.
Mm.
Kama kina Hassan Mazoa ndio walikuwa wakiangalia lugha. Manake Hassan Mazoa alikuwa kujua maneno ya lugha vizuri sana. Kwa hivyo walikuwa wewe kama hujui lugha huwezi kufanya kazi pale. Alafu pia radio za zamani na sasa ni tofauti. Kwa sababu sasa katika wakati wenu nyinyi mwaweka topic yoyote mtakayo. Mengine ina matusi, hamwezi kukalishana na mtu mzima yoyote mkakaa mkasikiza ile topic yasema kitu gani.
Mm.
Wewe mwenyewe una haya kuisikiza ile topic. Sisi tulikuwa tuangalia ile lugha na ni nini utazungumza. Nyimbo pia ukipiga ukiisikia ni nyimbo ya kumsifu mtu.
Mm.
Mtu tu hivi hivi, kama ni mwanasiasa huwezi kupiga nyimbo kama ile.
Mm.
Una nini? Pengine inaingia saa ile wewe huna habari katika ile momentum yake, sasa yageuza inamtaja mtu. Pale pale ukiwa mwana jasiri mzuri unajua kazi, unaifedi, unasema sema maneno yako hapo, ishapita pale.
Una kumbe ndo hivyo.
Ile sehemu haiko tena. Ni hizi nyimbo za taarabu za sasa nyingine pia zina matusi. Sasa wewe ukiwa hujui ile lugha wazicheza tu nyimbo ambazo si nzuri, zina maneno makali ambayo si mazuri, ambapo ukikaa na mtu mzima ama mtu wa mheshimu unaona haya.
Mm.
Mimi ukifika sehemu kama ile, mimi naifedi tu.
Salamu mbili tatu.
Naambia basi ndio hivyo, kama mlivyoona ndio huyo, kama nani ndio saa hizi watutumbuiza na nini, ile sehemu inafanya nini, ushaikava. Lakini kama hujui, si unaiweka inakwenda tu.
Oh. Hivi wewe na mapenzi na mziki wa taarab, taarab na bibi Hadija Ali, Hadija Ali na taarab, ulianzaje kupenda mziki wa taarab bwana?
Mimi nilikuwa nikifanya kazi zote, nilikuwa si taarab tu.
Mm.
Taarabu ilikuwa ni kipindi tu nilianzisha kufanya taarab, lakini mimi nilikuwa nikifanya kazi zote.
Mm-hmm.
Ikifika ndo kama ninavyokuambia, mimi mahali kokote naingia. Ikifika kwenye muziki
Wanasema all rounder
wa taarabu, unaniona mimi ndiye mpenzi wa muziki wa taarabu.
zilizovuma
Nikifika kwenye hino za salamu za vijana, utafikiri ni kijana wa miaka 18 huyo yuwapeperusha salamu.
vijana. Ehe.
Ushaona?
Akija kusomea habari
Ehe. Basi ndio hivyo.
alinambia, nimekwenda Mombasa pale Fort Jesus, palikuwepo na shughuli fulani kule za utamaduni na Kiswahili. Nilikuwa na Mwalimu Wala bin Wala na watu wengi tu, alikuwa Nasir wakati huo, nduguye Mzee Balo na watu wengineo. Akanambia nduguye kitu kimoja, ndo nikasema nikuulize, hata karibu nisahau. Anambia marehemu Balo, mwanamuziki yule, alikuwa na nyimbo yeye muziki, alikuwa hata hataki baadhi ya watangazaji wacheze mpaka apewe Hadija Ali bwana.
Hiyo ni kweli kabisa. Balo nilipokwenda kufungua ile Pwani FM, nilikwenda nikaenda nikazungumza na marehemu, nikamwambia nataka muziki wako.
Pwani FM.
Akanambia lakini sitaki upigwe na mtu mwingine yoyote yule, ama nitawashtaki.
Wow.
Nikamwambia basi mimi ndio nitapiga na hawa wanafunzi wangu nilionao, uniruhusu uniwape wapige.
Eh.
Nilipotoka pale, Balo alinitafuta akanambia, mimi nilikwambia sitaki muziki wangu upigwe na mtu yoyote, na hata nikifa ninakupa ruhusa wewe upige, lakini mtu mwingine sitaki aupige muziki wangu, ama nitaishtaki KBC. Ngambia sasa ukiwashtaki hawa watoto, mimi ndo nilowachia huu muziki, wawache wapige, madhali wako hapa Pwani FM na mimi ndio nilikuja ianzisha, wawache wapige.
Eh. Mm.
Lakini kazini kwetu kule hakuna mtu aweza kupiga nyimbo za Balo, mwenyewe hataki.
Amina Fakii alikuwa akifanya taarab, lakini alikuwa akinambia nyimbo za marehemu Balo, anambia hata zikatona mafuta siwezi kuzipiga, namuogopa, ashanambia atanishtaki.
Maana pia aliniambia hilo Badi Muhsin kwamba kweli ilikuwa ni wewe tu. Unafikiri kwa nini yani? Yeye alikuwa hataki
Hataki akwambia hiyo, hata hana haja ya promotion, nyimbo zake zenyewe zajiuza.
zajiuza. Chema chajiuza.
Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Wa. Kwa hiyo nimelithibitisha hilo. Sasa angalia, kuna vijana wanakusikiliza sasa hivi wanaibukia katika utangazaji, labda ni haswa watoto wa kike wapo katika hivi vyuo wamekusikiliza na wanakusikiliza sasa hivi. Unaambiaje? Unawapa ushauri gani? Wanahitaji nini ili angalau wajisukume katika kazi hii namna ulivyofanya wewe?
Watoto ambao wanaingia katika hii fani ya utangazaji ni lazima wajitolelee. Kazi yako uipende na uifanye kwa roho safi. Uifanye manake wajua kuna ile kitu, mimi nina tabia nikifanzia mtu kitu nataka nikifanze kama changu. Sasa ukifanya vile kazi kujitolea, sasa ile kazi nayo pia inafanya nini? Haikutupi. Unapata wasikilizaji. Sio kwenda kulipua kazi tu useme nalipua basi siku ipite mshahara ushaingia. Pesa sio kimambo yote. Kabisa, pesa sio mambo yote. Uipende kazi yako, uifanye kwa uadilifu, kwa uaminifu. Waona? Si utumwe, jitume mwenyewe. Watu wa sasa mwataka kutumwa.
Hatujitumi.
Hamujitumi, mwataka kutumwa, na mkitumwa pia mwalalamika. Si kazi yangu ya fulani leo. Mimi nafanya kesho kutwa. Sasa hapo kazi utaifanya vipi?
Utaharibu. Na nimekusikia ukisema unaifanza kazi, imefanzika. Hivi hivi kitovu cha Bibi Khadija Ali cha wapi? Nyumbani kazaliwa wapi?
Kwetu sisi ni kwangu mimi kwetu ni Mombasa.
Aha.
Old Town, Kuze.
Mji wa kale hapo hapo Kuze.
Old Town, Kuze. Unajua marikiti ile?
Napajua?
Basi huko nyuma ya marikiti haswa mlango wa Papa na Kuze zinashikana.
Undani. Karibu na mlango wa papa hapo.
Huko ndiko nilikozikwa kitovu changu hapo. Lakini mimi nimelelewa hapa hapa Nairobi.
Aha.
Nimekuja hapa nikiwa na siku 40 tu.
Baada ya kuzaliwa.
Nimelelewa na anti yangu yeye. Nimesomea hapa hapa Muslim Girls, ile skuli ya Wahindi.
Na katika familia yako tuseme kuna mwingine labda anarithi rithi hii mikoba shangazi.
Mtoto wa ndugu yangu yule Aisha binti Sagafu, yule ndo afanya kazi ya utangazaji.
Namuona pia utaarabu hii vipindi vya zamu.
Basi sasa yule ni mtoto wa ndugu yangu.
Tuseme sasa hivi ukikaa nyumbani unajivunia nini ukiangalia safari yako ya utangazaji?
Najivunia mengi sana, manake mimi nikitoka hapa nikiingia pahali popote, wengine hata bila ya kujielezea mimi ni nani, wakinisikia sauti tu wako tayari kunisaidia. Nikiwa na shida zozote wataka kunisaidia, kama kuna kulipa nini, mtu atasimamia. Usipange laini, njoo. Wananipa ile heshima.
Umezungumzia heshima.
Ushujaa, hata sisi mashujaa. Hao katika hao mashujaa waliofanya wakaitwa mashujaa, sisi pia ni katika hao mashujaa. Tumeitumikia nchi hii, tumefanya kazi kwa kujitolea, tukawatumikia Wakenya bila ya kubagua. Wakati ukifika kama hivi mambo ya uchaguzi, tunajaribu kuelezea wasikilizaji wafanye uchaguzi wao kwa amani. Kenya ni yetu sote. Kama waipenda nchi yako, usivuke mipaka ukahadaiwa na pesa ukenda ukavuruga amani. Unajua kuna wakati ule kulipotokea mambo ya vurugu lile,
Upendo wa serikali eh?
vurugu vurugu hii wakati wa kura, si kitambo.
2007, 2008.
Sasa mimi na Mambo ndo tulikuwa tukifanya hiyo kazi ya kuingia muziki wa adhuhuri. Tulikuwa kazi yetu kupromote amani tu, mpaka tukapewa zawadi. Tukapewa zawadi, tukaitwa conference kule KICC na shirika gani lile? Hili linalosaidia watu wakipata matatizo, Red Cross.
Red Cross.
Yule bwana akatuita, akatupa ngao, kila mtu ina jina lake. Mimi na Leonard Mambo.
Kwa hiyo unajivunia vingi.
Mengi sana.
Na
Najivunia. Hata kama wakubwa hawakuona uzuri wangu, kazi yangu, lakini wasikilizaji mpaka sasa wananiheshimu na wanajua nilifanya kazi gani.
hata juzi nikizungumza naye Bibi Gladys Erude, nilipata alikuwa hapa nchini baada ya kutoka Marekani, akazungumza haya uliyosema kwamba amani, na hata kama bosi wako haoni unachokifanya, kuna mtu kule nje anakiona.
Wasikilizaji ni wengi, we bosi ni mmoja tu, lakini wasikilizaji ni wengi, wanakupenda, Wanakuheshimu, unalomwambia anaona wewe ndio unazungumza kitu cha sawa sawa. Kwa hivyo mnajivunia mengi sana, wengi nimewaelezea na wengi wamenisikiza.
Mm. Mm. Na pia kupitia utangazaji umetembea kwingi ndani na nje ya bara hili.
Nimekwenda mimi Ujerumani, nimekwenda mara mbili kusoma drama hii. Nilikwenda kuongeza maarifa Ujerumani, wakanipa nafasi miezi 3. Mkenya nilikuwa kwa mimi peke yangu. Alafu nikapewa nafasi tena nikenda. Hapo mara ya kwanza kufanya drama ilikuwa ni mwaka wa 86, miezi 3. Kisha 92 93 nikapata nafasi ya kuingia Radio Ujerumani, Deutsche Welle. Nikawa natangaza habari hapo, nafanya vipindi vya wanawake, vipindi vya watoto. Nikakaa miezi mingapi? Miezi 8.
Mm. Alafu bado ulirudi tu KBC. Hivi wewe hakujatokea kituo kilikutongoza wewe?
Hata kikanitongoza, mimi sitongozeki. Pale pale nilipopazoea, wale Waswahili wakwambia jini likujualo alikuli likakuisha baba.
Na bado kipindi chako kinaendelea,
Wala pesa hazinifanyi mimi nikatamani kwenda mahali kwengine. Maana ningekuwa nimeshakwenda kitambo sana.
umekinai. Mm. Na kipindi chako cha taarabu bado kinaendelea.
Kipindi changu kila siku ya Jumapili ninafanya kwa raha zangu mwenyewe.
Mm. Na mpaka sasa na siku zijazo, tuseme kuna chochote unawazia katika utangazaji, labda ndio msikilizaji ataka kujiuliza, Bibi Khadija akimaliza hapa analenga nini katika utangazaji?
Sina malengo yoyote, mimi nafanya kazi kulingana na vile Mwenyezi Mungu amenipa nguvu zangu za kufanya kazi.
Mm.
Kama unavyojua kazi ya utangazaji haina uzee.
Mm.
Hauna kustaafu. Ni wewe mwenyewe ikiwa sauti ishakushinda, sasa hujiwezi tena, basi sasa unakuwa huwezi tena kutangaza.
Mm.
Wewe mwenyewe utajijua, au sio?
Mm. Naam, kuna baadhi ya watangazaji unasikia mtangazaji akishakuwa maarufu anaingia anasa mbalimbali. Nimeona wengine wakipoteza kazi kutokana na ulevi na mambo kama hayo, lakini wewe nikikusikiliza tangu hapo mpaka leo sauti haijabadilika. Unaramba nini bwana?
Sirambi chochote, ni neema za Mwenyezi Mungu hizo.
Neema.
Neema za Mwenyezi Mungu yeye.
Sauti ni ile ile tu.
Sauti ni ile ile tu.
Tukiaga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Manake hii Mwenyezi Mungu ni kipawa amenipa. Mungu hakunyimi vyote. Mimi sikusoma hivyo, nimesoma mpaka form 2 tu.
Mm-hmm.
Lakini Mwenyezi Mungu hakunyimi vyote. Form 2 yetu ya zamani ni form 2 ya sawa sawa.
Mm.
Waweza kwenda university ukaenda ukasoma.
Mm. Na tunapoagana, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unanukia nukia, unakaribia, unaambiaje wasikilizaji na ndugu zetu Waislamu?
Nawaambia ndugu zetu Waislamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe kwa salama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sio mwezi mtukufu wa Ramadhani tu tunafanya ibada. Ibada unatakiwa uifanye kila siku. Kila siku uwe mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, wewe wajijua utafika mbele za haki. Kwa hivyo kila unalolifanya, ukifanya ibada zako, unafanya kuwa uko karibu sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawaombea Mungu na wao inshallah, kila mgonjwa Mungu ampe shifa, na Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, atuwezeshe tuwe ni wenye kuswali na ni wenye kufunga na ni wenye kutoa sadaka.
Mm.
Ukimwona mwenzako hana ukafikiria wewe umekula umeshiba, hichi chakula ninashiba, mwenzangu anacho, yule ambaye hana pia umsaidie.
Amin. Amin. Oh, Khadija Ali, hebu angalia hivi katika utangazaji hakuna tu raha, kuna panda shuka zake. Labda kuna jambo liliwahi kujiri ama kisa ukiwa hewani ama lilikufika katika kazi hii ya utangazaji ukasema huu mtihani huo katika utangazaji, labda uliteleza tuseme jambo, ulisema kitu hewani kikaleta balaa.
Hata siku moja sijapata mitihani kabla hiyo.
Ah. Ah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah.
Ni mimi nilikuwa mwangalifu sana sana.
Mm.
Nayo yasema nataka nijue ninasema nini, manake wambao ukishasema hayarudi tena.
Mm.
Ndio ushayasema, utarudi tena kuyasema sikusema hivi.
Mm.
Na ni kitu kiko, si unajua zinarekodiwa hizi.
Mm.
Kuna tape ya masaa 24 yanaendelea na kurekodi. Kwa hivyo wewe ukifanya makosa huwezi kusema sikufanya makosa.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa mwangalifu na mpaka kesho mimi nakuwa mwangalifu sana. Mara kumi kumi kazi yangu wanaiangalia. Na hapa nilipofika pia.
Mm. Wow. Na uzoefu ulionao.
Na uzoefu.
Ah.
Uzoefu si kitu, waweza kuwa na mzoefu, lakini pia ile kujifanya wewe mjuaji sana, ukaona si nitakwenda tu, nitalipua tu.
Wajua. Mm.
Hiyo si sawa sawa.
Mm.
Taka kazi yako uifanye kwa uaminifu, kwa kuipenda. Uwe wewe saa zote wewe wafikiria nikisema hivi namaanisha nini?
Mm. Tangu umeanza kutangaza bibie tukiagana hadi leo hii, nafikiri kuna baadhi ya watangazaji ulifanya nao kazi ukaona raha sana, unawakumbuka hadi leo.
Watangazaji ndio hao nilikuwa nikifanya nao kazi, kina Amina Faki, kina Juiria Umari, kina Leonard Mambo, Salim Muhammad pia tulifanya naye kazi, kina Elizabeth Akinyi marehemu sasa, kina Elizabeth Obege, tumefanya kazi pamoja, tumefanya kwa furaha.
Imekuwa raha sana msikilizaji mie kuzungumza na bibie Khadija Ali hapa nyumbani kwake. Maana boma linapendeza, kasri hii bwana. Pongezi bwana.
Asante.
Na walazazaje kukuita shangazi na ile ile dada mrembo?
Shangazi nafikiri Machokando alileta ile la shangazi.
Machoka.
Na hii dada mrembo Kazungu Katana Josefu.
Aha.
Yeye alikuwa kwa kifanya, baada ya kufanya kazi tulikuwa tukifanya kazi VOK Club, mimi na yeye na marehemu Eddie Fondo, watu watatu. Kila siku tuandikisha watu elfu sijui mangapi, tuandikisha wanachama wa VOK Club. Basi yeye ndo alinipatia jina lile la dada mrembo.
Dada mrembo. Aha.
Likanisakama, likanisakama.
Kama
Kwa sasa kila aniita niita dada mrembo.
dada mrembo. Aha. Wale msikilizaji, imependeza, alikuwa mahojiano hayo tukiwa naye hapa bibi Khadija Ali, dada mrembo, shangazi. Tumejua usuli wa yote hayo na tunakutakia. Mbona hapa kimya kimya, sioni mjukuu mtoto?
Watoto wengine wako Canada, wengine wako Mombasa, wajukuu wengine wako hapa, wengine wako Canada, wengine wako Mombasa.
Aha. Haya bwana. Sisi tunazidi kutakia umri mrefu na Mwenyezi Mungu akufungulie neema zaidi. Na shukrani sana kutenga muda kuzungumza na Radio Maisha bwana.
Amin. Asante sana. Na mimi nawatakia kila la heri nyinyi mliobakia katika fani ya utangazaji, mfanye bidii, mfate nyendo nzuri, na nyinyi vile vile muwe ni wenye kupata sifa kubwa kama hizi tunazopata sisi.
Amina. Asante sana.
Karibu.
Haya.